Hii ni Nipashe na Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Nimeweka mute.
Na mtazamaji, karibu ikiwa ni siku ya Jumamosi, tukitumai kwamba siku yako imekuwa na wingi wa matumaini kama ilivyokuwa yangu.
Naam, karibu mtazamaji kwenye Nipashe Wikendi, ikiwa ni siku ya Super Sato. Leo tunazungumza na kina mama.
Na nataka tuangalie hususan kwa wale ambao wameshaingia kwenye ndoa, washaolewa. Laiti ungeweza kumpata mtu ambaye ndio anafikiria ama ndio ashaamua kutaka kuolewa, ni ushauri gani ambao ungempa huyo binti ambaye ameamua kuolewa? Nataka tuanze na mabinti, alafu ikijao tutaangalia ushauri kwa kina kaka ambao watakuwa wameamua.
Haya, tufunguke leo kupitia nambari ya rafa 22422 ukipenda.
Lakini unajua kuna hatari mada kama hiyo, kwa sababu ukipata mwanamke ambaye ndoa yake haikuwa nzuri, anawaogopesha wale wanawake.
Hata waogopesha, hata watahadharisha.
Anawaogopesha wengi, maana wengi huwa wamechukizwa na walichokiona. Sasa badala ya kumshauri anamwamulia.
Unajua wanachukizwa manake kuna zile red flags waliziona wakazipuuza. Sasa ndio leo watatutahadharisha.
Sio kila red flag ni mbaya, zingine nzuri.
Red flag ikiitwa red flag ujue sio nzuri.
Nitakueleza kwa nini zingine ni nzuri baadaye, mtazamaji. Lakini leo nataka tukuulize, je, ni ushauri gani ungependa kumpa mwanamke ambaye anataka kuingia kwenye ndoa, mtazamaji?
Na mke uliyekuwa kwenye ndoa, ni ushauri gani unaweza kumpa mwanamke anayetamani kuingia kwenye ndoa ambao ungetamani kusikia kabla wewe kuingia kwenye ndoa? Ni ile laiti ningeambiwa.
Yaani kile ambacho hukuambiwa wewe ndio ungependa kumwambia sasa.
Ajitayarishe nacho.
Semi kitu, mwambie tu katika kupenda kuna kupenda.
Nambari ya rafa ni 22422 ukipenda katika mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe.
Nipashe Weekend. Watu 13 wafariki, wengine wakijeruhiwa kwenye ajali ya barabarani eneo la Kapkatet, kaunti ya Bomet.
Tumeanza safari sasa, gari natembea isimami, mwenye anani drive haongei lugha mimi naongea, hajui hata Kizungu. Sasa by the point mimi na realize hapa kimeumana.
I am a chef, and that is the job I was promised I'm going to do in Thailand. But I found myself doing a scamming job, fake job, kazi hewa.
Wakenya waliorejea kutoka Myanmar waelezea mateso waliopitia wakisaka ajira nchini humo.
Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu. Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri mnampitisha, mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem.
Rais Ruto akamilisha ziara ya siku 5 Mlima Kenya, akisema kuwa kazi yake ni dhahiri na Wakenya ndio wataamua.
Sinaona kitu kingine, sijui ni nini. Mimi nafikiri biskuti. Napeka karatasi, mimi nafikiri biskuti. Mpaka nauliza hii ni nini? Naambia mimi ni sabuni.
Ndoto yetu imetimia. Wakongwe wa Kenya wailaza timu ya Ufaransa huku wakiduaa kwa kuona mapya Afrika Kusini. Na mtazamaji mwenzetu ni Njoki Chege tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, watu 13 wamefariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Kapkatet kwenye barabara ya Kaplong kuelekea Kericho, kaunti ya Bomet.
Mtazamaji, aidha ajali hiyo iliyohusisha magari matatu likiwemo gari la abiria imewaacha watu 11 wakiuguza majeraha mabaya na wanapokea matibabu katika hospitali za Kaplong na Kapkatet.
Na Ben Kirui na mengi zaidi.
Wingu la mauti liligubika eneo hili la Kapkatet kwenye barabara ya Kaplong kuelekea Kericho baada ya ajali iliyohusisha magari matatu. Watu 13 wakifariki papo hapo na wengine 11 kukwepa na majeraha mabaya baada ya lori, matatu na gari ndogo la kibinafsi kugongana. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali tofauti za Kericho kwa matibabu.
Mwendo ya saa 9:30, we have had a very serious road crash around this place. This is a place in between Kaplong and Kapkatet.
Two vehicles were coming from Litein towards Kaplong. A lorry was coming from Kaplong towards Litein.
And then a small vehicle was coming very fast. Wakagongana njiani. And I was following the lorry.
Uchunguzi wa awali umebaini kwamba gari dogo aina ya Nissan Mazda lilikuwa linaendeshwa vibaya na kusababisha ajali hiyo.
Ile gari ndogo ilikuwa na watu walikuwa wanatoka sherehe na walikuwa wanapiga muziki ya juu sana. And they were not very careful on the road. We suspect the cause of the accident is that small vehicle.
Eneo hilo kwenye mpaka wa kaunti za Bomet na Kericho limeripotiwa kuwa eneo hatari, huku madereva wakitakiwa kuwa waangalifu hasa wakati wa mvua.
Kuanzia Kaplong mpaka Kapkatet hii ni ya saba saizi. Hii ni ya saba, na mara nyingi kila wakati tumeambia serikali kina MCA wetu na gavana wetu tumewaambia watengeneze bumps huku, bado hawajapata kutengeneza.
Yes, they are passable, but we don't have road signs. Including this area is very critical because it's a black spot. And this black spot for a long time has had many accidents. And we want to appeal that to the ministry concerned in government that it be taken seriously.
Watu watatu waliopata majeraha mabaya wamehamishwa katika hospitali ya Tenwek, kaunti ya Bomet. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, tunasema pole sana kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Na mnajua Rashid, ni eneo la kumbukumbu linanikumbusha mambo mengi, eneo hilo la Kapkatet. Miaka 15 iliyopita niliweza kupata ajali eneo hilo hilo.
Na bila shaka na tunawatakia pole wale wengine kwa mkasa waliopata barabarani. Na serikali kupitia ubalozi wa Kenya nchini Thailand inaendeleza zoezi la kuwarejesha nyumbani wa Kenya waliojikuta kwenye mtego wa ulaghai nchini Myanmar.
Na Wakenya 78 waliwasili nchini hii leo wiki mbili baada ya wengine 48 kurejea. Walipongeza juhudi za serikali za kuwaokoa kutoka kwa mateso.
Na katibu katika wizara ya masuala ya kigeni Roseline Njogu aliwaonya vijana dhidi ya kutumia maajenti wasiokuwa na leseni kutafuta kazi ughaibuni.
Na Msafina Chengouma na maelezo zaidi.
Ni afueni kubwa kwa Wakenya 78 waliojikuta kwenye mtego wa ulaghai nchini Myanmar ambao hii leo walirejea nchini kufuatia juhudi za serikali kupitia ubalozi wa Kenya nchini Thailand. Baadhi yao wakieleza jinsi walivyoahidiwa kazi, wasijue watalazimika kuwa walaghai mitandaoni.
I am a chef, and that is the job I was promised I'm going to do in Thailand. But I found myself doing a scamming job, fake job, kazi hewa.
Unaiba tu direct, uibie mtu, uconfuse mtu na umuibie online. Kama hujafaulu kuiba ni banishment.
Over the last 1 month, we've been able to repatriate 175 Kenyans, including the 78 who are here with us today.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni Roseline Njogu aliwaonya vijana dhidi ya kutumia maajenti wasiokuwa na leseni kutafuta kazi katika nchi za kigeni.
Ensure that you travel on the right documentation. A lot of these survivors will tell you that they left the country on visitors' visas or tourist visas and not work visas. So ensure that you're traveling on the right documentation. You can authenticate all job offers, as I said, by writing to us at kazimajuu@diaspora.go.ke.
Sababu zingine ambazo zilifanya labda stakabadhi za kwenda huko zisikuwe za kweli, pesa sikuwa na pesa za working visa. Hiyo ndio sababu nilienda kama tourist.
Waliowasili nchini watafanyiwa ukaguzi wa kimatibabu na kupewa ushauri na saha, huku serikali ikiahidi kuendeleza zoezi la kuwaokoa waathiriwa zaidi ambao wamekwama nchini Myanmar. Wiki mbili zilizopita, Wakenya wengine 48 walirejea nchini. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji wa Kenya ambao walijikuta nchini Myanmar chini ya walaghai wa mtandao wanasimulia mateso waliopitia eneo hilo.
Na Wakenya hao wengi wakiwa vijana wadogo wanasema walidanganywa kuwa wangeenda nchini Thailand kufanya kazi na kujipatia riziki, yote yakigeuka na kuwa ulaghai.
Na mwanahabari wetu Emily Chebet alizungumza na baadhi ya vijana hao ambao walirejea kutoka Myanmar na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni taarifa ya kusikitisha kwa Wakenya wanaotafuta kazi ughaibuni. Licha ya matumaini ya kubadilisha maisha yao na ya familia zao, wengi wamejikuta kwenye mtego wa wahalifu wanaoshiriki udanganyifu wa teknolojia mitandaoni. Kwa mama huyu wa mtoto mmoja, lengo lake lilikuwa kukimu mahitaji yake ya kila siku na kumsomesha mwanawe.
Kwa sababu nilimweleza situation yangu, akakuja akaniambia tumepata kazi, rafiki yangu ako na kazi za kwenda Thailand na hiyo kipato chake ni mzuri kushinda ya Qatar, inaweza kusaidia.
Kwa ada ya shilingi 300,000 kwa wakala huyo, alipata stakabadhi zote chini ya wiki mbili na kuelezwa kuwa kazi aliyokuwa akienda kufanya angelipwa shilingi 250,000 kila mwezi. Anasema alilazimika kuchukua mkopo.
Kwanza kabisa nilipe 100,000, alafu visa ikitoka ndio nimpe hiyo 200. Visa ili take only 2 days na ikatoka.
Mamia ya Wakenya wamejipata katika mtego huu unaoendeshwa na mawakala ambao wanajulikana.
One of my friend, tukaenda na yeye kwa ofisi fulani, yeye alikuwa ana apply kwenda ng'ambo. So vile tulienda aka apply na yeye akapata visa ya kwenda Turkey na akaenda.
Kijana huyu ambaye alilipa 200,000 kutoka kwa biashara yake aliambiwa angefanya kazi kama meneja wa duka kuu jijini Bangkok, Thailand.
Hapo ndio nikaconnectiwa na agent anaitwa Grace. For that time Grace alikuanga Dubai, akaniambia kuna job na hiyo job iko Thailand. So Grace akaniconnect na agent anaitwa John, ako na ofisi Afri House, iko hapa kwa Koinange Street, second floor.
Agents wako na ofisi town, tulipatana town. So after tumepatana town, wakani take through, then wakaniambia they need a payment of 250.
Hata hivyo, ahadi zote ziligeuka kuwa mtego na Wakenya hao wakajipata katika kambi tofauti nchini Myanmar ambapo ulaghai na udanganyifu uliendeshwa na wahalifu nchini humo.
Tumeenda tumefika vizuri Thailand, tumepokelewa na gari kubwa ya kifahari. Nasema wow, hii job ni real. Gari imenikujia tu airport. Wow. Hadi nimepelekwa kukula vizuri. So tumeanza safari sasa. Gari natembea isimami. Mwenye anani drive haongei lugha mimi naongea, hajui hata Kizungu. So nikajaribu communicate with Google Translator.
Vijana hao ambao waliwapata mamia ya Wakenya wengine ambao tayari wametekwa nyara katika kambi hizo, wanasema walipitia mateso mengi.
Pigwa shocks, limwa viboko, ama kuna rungu iko na mamiba unalimwa. Sasa kama hii mguu ililimwa na hiyo because already umefungwa hivi.
Kulingana na balozi wa Kenya nchini Thailand, Lindsay Kiptiness, wamekuwa wakiwaokoa Wakenya wengi kutoka mwaka wa 2022, lakini wengi wanaendelea kuingia nchini humo kwa kulaghaiwa na mawakala humu nchini.
Since we have rescued about 230, so we are suspecting that there could be another 700 inside those camp compounds.
Balozi Kiptiness akiwaonya Wakenya kuwa Thailand kwa sasa haina nafasi za kazi. Huku serikali ikipokea Wakenya zaidi ya 70 ambao wamerejea nchini kutoka nchi ya Myanmar, maswali yameibuka kuhusu mawakala ambao wanawapeleka Wakenya hawa kwenye mateso na wengi wao hawajakamatwa hadi sasa. Emily Chebet, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.
Na mtazamaji, japo kukaa bure si kama kuzurura bure, lakini tuweni na umakini kabla kuamua kupiga hatua ya kutafuta riziki. Na mtazamaji, Rais William Ruto amewataka wapinzani wake wa kisiasa kumpa nafasi ya kutekeleza majukumu yake kwa Wakenya, akisema siasa za mapema zitahujumu utendakazi.
Na akizungumza katika kaunti za Nyeri na Kiambu, Rais Ruto amesema yuko tayari kusalimu amri mwaka 2027 iwapo Wakenya wataamua kumpumzisha.
Na kwa sasa anasema yuko mbioni kuhakikisha kuwa amewashawishi Wakenya kumchagua tena kutokana na rekodi yake ya maendeleo.
Na Stephen Letoo na taarifa hii.
Rais William Ruto alikamilisha kukwea Mlima Kenya leo Jumamosi, akashuka kupitia maeneo bunge ya Nyeri mjini, Othaya, Lari na Githunguri.
Rais Ruto akitumia fursa hiyo kuwaelezea wenyeji wa Mlima Kenya kuwa wasiwe na shaka, atasalimu amri iwapo Wakenya wataamua kumwondoa ofisini mwaka wa 2027.
Barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha. Nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima, hakuna problem. Ama namna gani jameni?
Rais Ruto akiwataka wapinzani wake kumpa nafasi ya kutekeleza majukumu yake, akisema muda wa kutifua kivumbi debeni bado.
Si kila mtu afanye kazi jameni? Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu. Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri mnampitisha. Mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem? Si nyinyi ndio mtasort out? Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja.
Kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa maendeleo. Sasa sio wakati wa siasa, sasa ni wakati wa maendeleo.
Utulivu wa kitaifa, national stability, ni ile kitu muhimu zaidi kuliko ile ingine yote, kwa sababu kukiwa na utulivu wa kitaifa, mkulima atapata faidi.
Asante, asante, asante.
Katika kaunti ya Kiambu, Rais Ruto alitua katika maeneo bunge ya Lari na Githunguri, huku ahadi za kusambaza nguvu za umeme mashinani zikitolewa.
Tumepanga national program ya kuunganisha karibu watu milioni 1 Kenya mzima kwa mambo ya stima, na watu wa Kiambu watakuwa katikati ya hiyo mpango ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi katika taifa letu la Kenya. Wacha mimi niwaulize wana Githunguri, kwa vile tumekuwa na nyinyi sasa miaka 2 na mmeona kazi yangu, niwaulize, Wamatangi anafanya kazi ama hafanyi kazi? Wale wanasema Wamatangi anafanya kazi na mkono.
Hata hivyo, mchana uligeuka kuwa giza kwa kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah na mwakilishi wa kike kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha walipozomewa na wenyeji wa Kiambu.
Nani aliwafundisha kupigia watu makelele?
Rais Ruto anakamilisha ziara yake ya Mlima Kenya leo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, naye kinara wa ODM Raila Odinga ametaka serikali za kaunti kuongezwa mgao wa hadi shilingi bilioni 450.
Na akizungumza huko Mombasa katika hafla ya Eid Baraza, Odinga ameisuta serikali kwa kile alichodai ni kutelekeza majukumu ya kaunti.
Na kiongozi wa wachache bunge la kitaifa Junet Mohamed naye amemtaka aliyekuwa waziri Justin Muturi kufafanua ni vipi bunge lilitumia shilingi bilioni 27 badala ya bilioni 6 kwa ujenzi wa jumba la bunge.
Na Francis Mtalaki alikuwepo, hapa taarifa yake.
Ni katika hafla ya Eid Baraza jijini Mombasa iliyohudhuriwa na vigogo wa chama cha ODM, ambapo Raila Odinga ametaka mgao wa serikali za kaunti kuongezwa hadi shilingi bilioni 450.
Tunataka hiyo pesa ikuje. Nataka bunge itoe hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya kaunti ziweze kufanya kazi sawa sawa. Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy, wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wawe na pesa ya kutengeneza barabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi.
Odinga anasema serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikikiuka sheria kwa kutekeleza majukumu ya serikali za kaunti na kufyonza mgao wa kaunti.
Pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani?
Odinga vile vile ametangaza kuwa chama cha ODM kinachojiandaa kwa uchaguzi wake mwezi Aprili kinajiandaa kupeperusha bendera mwaka 2027.
Wakati munaenda kuchagua viongozi wa chama, tafadhali mkumbuke hii ni friendly match. Mpigane mkamalizana.
Tukifika mwaka 2027 kila mmoja atavaa fulana yake, tutapambana.
Naye kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed amemsuta aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kwa matamshi yake dhidi ya Rais Ruto, akimtaka kuwasilisha ushahidi kwa mkurugenzi wa DCI.
Yeye ameongea juu ya mambo yote, hakuongea juu ya mambo moja. Kuna jumba hapo bunge inaitwa Bunge Towers, ambayo kuna maofisi ya wabunge. Hiyo nyumba wakati tumekaa chini kama wabunge ilikuwa inafaa ijengwe na 6 billion. Wakati Muturi anatoka kwa ofisi, hiyo jumba ilijengwa na 27 billion. Hapo pia afafanulie sisi kidogo ili tujue hiyo jumba imetoka 6 billion namna gani na ikafika 27 billion. Fafanua hiyo pia.
Na tungemwomba sasa achukue hatua, afike pale kwenye vitengo vya uchunguzi na polisi, awasilishe stakabadhi ambazo ako nazo ili Wakenya waweze kujua ukweli ya yale madai ambaye ametoa.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naam, bila shaka na baada ya kusikia kauli za viongozi waliokuwa katika hili baraza, tutachukua mapumziko mafupi, lakini kama alivyokuuliza hapo.
Lakini wamenifurahisha Rashid kidogo.
Naam.
Wanasema tunaomba tunaomba, na huwa wanakaa pamoja, so wanaomba nani?
Mwanaomba rais wa Jamhuri ya Kenya.
Ila wanakaa pamoja.
Lakini lazima wananchi wajue kama
Ni jambo la kushangaza.
unajua peke yako hawatajua kama unawakilisha matakwa.
Hamna. Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini naona jumbe ni nyingi kutoka kwa watazamaji. Kama ulivyosema Rashid, jumbe zitakuanza kukatishia watu tamaa.
Mwanzo kuuliza swali moja, mtu anaolewa maana yake amempenda mtu ama mtu ameolewa maana yake anataka kuanza maisha?
Ameolewa manake amempenda mtu.
Sio kwamba anataka kuanza maisha na mtu aliyempenda. Maana sio kila mtu anayependa anaolewa. So unaolewa kwa nini?
Haya.
Nakuuliza, unaolewa kwa nini? Umependa?
Na mjumbe ni hizi mtazamaji, mmoja anasema hapo, tafuta pesa ukae peke yako.
Ah.
Yeah. Mwingine hapa anasema ndoa ni ngumu Rashid. Huyu ni Sophie kutoka Kimana Kajiado.
Mmoja anasema ndoa si ligi ya kutafuta mshindi. Naam, anasema kubali kuwa yeye mwanamke hatawahi kuwa kichwa cha hiyo nyumba. Ndoa ni kusaidiana, ndio majukumu mengi ya mume, lakini si yote. Anasema pia wakikosana warudiane, sababu wanaoteseka ni watoto wao. Ndio maswala ambayo angempa ushauri.
Mwingine anasema ushauri kuwa akienda huko aende kwa wakwe zake aonyeshe kwamba ana nidhamu.
No nidhamu. Na mmoja anasema kabla uolewe lazima ujue.
Haya, Patrick Suma kutoka Kwale County Kasemeni Ward anasema ningemwambia asilinganishe maisha ya hapo alipo na ya kwao.
Mmoja anasema ukienda ukiolewa acha kiburi na maringo, jua kwamba unaenda katika familia ya wengine, kuwa muungwana, kuwa mtulivu na ndoa itadumu.
Ya mwisho anasema acha tumezee.
Sema kitu. Zipo sababu nyingi ambazo labda wewe unazo ambazo hukuzipata wakati wa nyuma. Ni fursa tuwaambie, maanake kila kukicha huwa tunashukuru tunapoona ndugu zetu, dada zetu wameweza kupata mtu wa kumwambia nataka nianze maisha nawe, lakini muhimu tuwashauri ili wanapokwenda katika ndoa wajue haya tuliambiwa tufanye, haya tuliambiwa tusifanye.
Unasema leo tunafanya kitchen party ndani ya studio.
Sema kitu. Lakini nimekuuliza swali moja, mtu anaolewa maanake amependa? Kwa hiyo kila anayependa lazima aolewe.
Amependa na pia anataka kuanza maisha yote.
Kila anayependwa lazima aolewe, ama kila anayeanza maisha na mtu huwa ndo anadhihirisha upendo kwa yule mtu.
Tuende mapumzikoni.
Mtazamaji, yote ni baada ya muda usio mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji. Wakongwe kutoka Kenya walipata ushindi muhimu katika mechi yao dhidi ya Ufaransa katika mchuano unaoendelea nchini Afrika Kusini.
Na magogo hao walishangaa kwa kupata nafasi ya kucheza na wakongwe kutoka Marekani na mataifa mengine ya kigeni.
Naam, kwa mujibu wa wakongwe hao, kucheza kandanda ya ulimwengu ni ndoto iliyotimia.
Na John Wanyama yuko nao Afrika Kusini na anasimulia zaidi.
Wakongwe hawa wa timu ya Kenya wanasema hamu yao kubwa ilikuwa ni kucheza na wazungu. Tunawapata wakipasha misuli moto tayari kumenyana na timu ambayo walikuwa wakitamani siku moja wangecheza nayo. Furaha yao ilizidi baada ya kuwanyuka timu ya Ufaransa bao 1-0. Kwao ilikuwa ni ndoto iliyotimia na hawakuamini kwamba wao siku moja wangecheza kandanda na timu kutoka Marekani ama Ufaransa.
Tulitamani sana kucheza na watu wenye ngozi nyeupe, na leo Tumepambana na hawa na tumeona kweli sisi ni bingwa. Tunaweza chapa hawa 10-0.
Nilikuwa na hamu sana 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 kucheza na hawa wasungu wenye wako na red colors.
Swaga wasungu anamaliza swaga mpira kabisa.
Licha ya wengi kutilia maanani wakongwe hao kushinda michezo hiyo, wao wako katika ulimwengu wa kushangaa na kujifunza mengi.
Hapo kucheza na mtu mwenye ngozi nyeupe kwa uwanja, hiyo sio kawaida. Na hatukutarajia tutacheza na hawa siku moja, lakini leo imekuwa maajabu.
Naingia nataka enda bafu kuoga, sinaona kitu kingine, sijui ni nini. Mimi nafikiri biskuti, naweka karatasi, mimi nafikiri biskuti, mpaka nauliza hii ni nini, naambia mimi ni sabuni. Kumbe alikuwa biskuti, mimi nafikiri ni biskuti.
Tukafika kitu yenye tuliingia, tulikuwa tunafikiria ni nyumba alafu tuende tutafute ndege. Kumbe hiyo ilikuwa ndege na sisi hatukujua. Tukauliza kwani hii ndege iko kwa nyumba? Tukaambiwa hii ndege ikikuja inasimama alafu inaingiza kichwa kwa nyumba alafu watu sasa wapate kutua.
Wakiwa uwanjani, wao hujizatiti na kujikokota kukimbia hata kama miguu yao haihimili vishindo, na wakati wanafunga bao wanasherekea utadhani ni timu ya Ulaya.
Goalkeeper kuniona akajaribu kuanguka, alikuwa anataka ati mimi aseme nimerusha yeye, lakini vile alianguka chini, goal ndio hiyo.
Sio mchezo na mashindano tu, wakongwe hawa hucheza mziki na kufurahiana kama kwamba wanajikumbusha nyakati zao za ujana na kusahau matatizo yao.
Hatuendi nyumbani, tunaenda kufanya nini? Tumezunguka tumezunguka mpaka hapa tucheze na wasungu alafu atuwache bure.
Hayawi hayawi huwa, na kwa mujibu wa kina nyanya hawa, kulingana nao ndoto zao zote zimetimia katika safari hii ya Afrika Kusini, na wanasema kwamba imesalia ndoto moja tu, kuelekea Ikulu na kumsalimia rais. Wanachouliza ni nini kinakuzuia wewe kutimiza ndoto zako? John Wanyama, runinga ya Citizen kutoka uwanja huu wa michezo wa Ngoa Ngoa, Limpopo, Afrika Kusini.
Wametuheshimisha.
Lakini unaona Wanyama akirudi.
Kama wale watarudi atarudi.
Magogo wamesema warudi, wanakuja kufanya nini?
Lakini kama kuna kitu ambacho labda tungeomba na kama wale wapambe na wale wa karibu wa rais Daktari Samuel Ruto, nadhani ingekuwa vyema kama kwa mara ya kwanza kwa heshima ya mama zetu ambao umri wao ni mkubwa, lakini wameonyesha watu wengine umuhimu wa mpira, umuhimu wa kuimarisha afya yao kupitia michezo, umuhimu wa kutangaza taifa letu, kama angekwenda moja kwa moja na kuwalaki katika uwanja wa ndege. Wao wanataka kwenda Ikulu, lakini angekwenda akawafanya ziara ya kushtukiza, akawapokea katika uwanja wa ndege, alafu moja kwa moja akaelekea. Maanake naamini kesho kutwa kina mama wengi watengeza timu zao sehemu tofauti tofauti, na hii
Maana hii ilikuwa ni Kenya versus France.
Sema kitu.
Na mtazamaji, sherehe ya kustaafu kwa Chifu Mcheshi Protas Owechuli maarufu kwa jina la Msheveve imeandaliwa hii leo katika eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.
Na alipewa jina hilo la utani Misheveve kutokana na hadithi aliyopenda kusimulia kuhusu mama aliyeuawa na mwanawe baada ya kutofautiana kuhusu aina ya mboga ambayo angepika kama kitoweo.
Na Collins Shitiabai na maelezo zaidi.
Protas Wechuli alijulikana sana kwa ucheshi wake alipokuwa akitekeleza majukumu yake ya uchifu katika lokesheni ya Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.
Namkaribisha waziri wetu wa kilimo Fani Hatundi. Unaona anaokanga zote afanda ama mimi nasema hivi. Undeni makofi makuu ya
Video zake nyingi zilisambaa mtandaoni zikionyesha jinsi alivyowasiliana kwa njia ya kipekee na wananchi. Leo hii ameweka rasmi ala zake za kazi chini kwa heshima ya kustaafu.
Nilirudisha hata stapler, nikarudisha uniform, nikarudisha fimbo ya serikali, basi ikanipakishia tu suruali ndio niko naye ndio hii.
Wengi waliohudhuria walitambua kuwa kila neno lilikuwa na thamani, wakihakikisha wananasa kila nukuu kwa ajili ya kusambaza kwenye mitandao ya kijamii ambako amejizolea umaarufu mkubwa.
Misheveve iko very economic kwa sababu gani? Tena ukipika sinaiva haraka ukikombea na salad, na tena misheveve inatembea chini.
Unaweza kufanyia usharati kwa mishawewe kweli, mtu atakuona. Haya, na unaona hata sarati inakuwa paka juu. Mnaonaje?
Wechuli alisimulia jinsi safari yake ya kuwa chifu haikuwa rahisi.
Ni kazi ya chief kulinda maisha ya watu na kulinda mali yao. Mimi kumtoa tu kwa mabeka hivi, kumbe alikuwa kananizaa kwa mabeka.
Viongozi wa kisiasa na wakuu wa utawala waliungana na wenyeji katika sherehe hizi.
Na nilikuwa nimekaa kando ya mzungu, akanionyesha picha fulani, akaniambia ona huyu jamaa ametrend sana. Nikamwambia jamaa mgani? Na huyu ni chifu wangu wa nyumbani. So I saw you from America, my friend.
Wenyeji wa eneo hili la Kapretwa wanasema kwamba licha ya ucheshi wake hakuwa anacheka na kazi na ameacha alama. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Kapretwa, kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, bila shaka tunamtakia wakati mzuri na familia, kama nasema atakuwa hana majukumu mengine isipokuwa kuwa karibu na familia.
Na kila la heri. Na ametoa lakini tahadhari.
Naam.
Niamshie veve.
Seme kitu. Mtazamaji, ni wewe anayejiuliza kesho kutwa ukiwa unarudi nyumbani utakumbukwa na kipi? Mengi baada ya muda usio mrefu.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kampuni ya L'Oreal inayotengeneza mafuta ya utunzaji wa ngozi ya uso ya Garnier nchini Kenya imezindua mafuta mapya ya Garnier Super UV SPF 50 jijini Nairobi ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka.
Na ubunifu huu ni jibu la kujikinga dhidi ya miale ya jua UV, madoa meusi na uzee wa mapema.
Naam, kulingana na Garnier iliyotengeneza bidhaa hiyo ikiwa nyepesi isiyoacha mabaki meupe na kupimwa na wataalam wa ngozi mahususi kwa ngozi ya Mwafrika.
Today we are very excited to be here to launch Super UV. As L'Oreal, we are very passionate about beauty and being the #1 beauty company in the world. We wanted to bring a sunscreen and also to create awareness that it's not just women who need sunscreen, it's both men and women. Kenya in particular has the world's highest UV. It actually exceeds the index of 10, and Nairobi in particular exceeds 10. So that means that we are more prone to sunburns, hyperpigmentation. We are also prone to, of course, our skin even aging faster. And not only just that, we all know that UV does cause skin cancer with exposure.
They really need the right product for their skin type, their skin tones, especially African skin. When it comes to sunscreen specifically, we have a lot of sunscreens in the market, but most of them we find are not fit for our skin tones, with the leaving a white cast, being heavy on our skin. So this demand has pushed us to develop a specialized formula for our African market, our Kenyan market specifically. And this is why we are here eventually after many years of formulating and planning.
Gani amekufurahisha?
Tuelekee viwanjani. Na timu ya taifa ya mchezo wa baseball kwa wachezaji watano imeanza kwa kishindo katika mchuano wa Afrika Mashariki kwa kushinda mechi mbili za ufunguzi zilizochezwa katika chuo kikuu cha African Nazarene hapa Nairobi.
Na licha ya kutanguliwa kwa mikimbio miwili dhidi ya Uganda, wenyeji Kenya walirudi na kushinda seti ya kwanza 3-2 na kisha kushinda ya pili 9-6.
Na mechi ya pili ilikuwa mteremko wakinyeshia Tanzania 16-2 na 19-0 mtawalia.
Na Kenya itapambana tena na Uganda na Tanzania hapo kesho, huku timu mbili za kwanza zikifuzu kuingia fainali.
Timu zitakazomaliza kwenye nafasi mbili bora zitafuzu kwa mchuano wa Afrika baadaye mwaka huu.
2-0 is a huge statement that Kenya has made today at the first game of this tournament.
The senior team is more senior and they think they play better than the juniors. So they were not happy that last year the junior team was second. So they are showing them how it should have been done. Because to them, they were not happy that the junior team lost to Uganda.
Na Baada ya taarifa hiyo ya spoti, tunakamilisha taarifa zetu kwa sasa. Kama unavyojua, baadaye itakuwa ni fursa ya kuelimishana na kushauriana kuhusiana na masuala ya kifamilia.
Naona Daktari Mwaka tayari kishajaja ndani ya studio tukiwa na Miriam Amegomba na pia vile vile Bin Safari kutoka kaunti.
Na mnajua wanaume wanauliza lini tutaambiwa kitu gani cha kutofanya. Yenu itakuwa ni Jumamosi inayokuja. Kwa sasa tutoe fursa ya kina dada unataka kuolewa ili wapate kujua ni yapi ambayo ni ya kimsingi ya kuyazingatia kabla kusema naam, nimekubali.